Rahman Rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Ashadu an la ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad Rasulu la.
Weka kidole moja hivi. Hii maana yake Mungu ni mmoja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
Ashadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu.
Rahman
Rahim.
Lahi.
Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Kwa moyo
Rasulu, na kutamka kwa ulimi
Rasul.
na utamko kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni moja,
bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
ambalo hakuzaa ambalo hakuzaliwa,
na Muhammadi ni mtume wake.
na Muhammad mtume wake, Muhammad mtume wake, na Yesu ni mtume wake.
Muhammadi ni mtume wake na Yesu ni mtume wake. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Basi kwa maneno haya ndugu yangu, ndio mtu ana.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya ushirikiano, Uislamu ni dini ambayo inamheshimu mwanamke. Hata ukimwangalia yule mtoto, angalia vile amevaa. Si unamuona vile yuko? Ako smart. Wanawake wa Kiislamu wameambiwa wajifinike. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nakuelimisha tu kidogo, lakini mengi utayajua katika Uislamu. Ukiwa katika Uislamu, be proud. Hakuna mtu kuhubiri mwanamke, wanawake lazima wajistiri. Mwanamke katika Uislamu tumempa cheo kikubwa sana. Mwanaume akiwa kwenye Uislamu, yeye ni msafi bwana. Mimi majina kamili naitwa Juma Salim. Wewe majina kamili unaitwa nani?
Mi naitwa Wilfred Otieno Okome.
Wilfred
Otieno Okome.
Okome. Unauonaje Uislamu?
Naona kama ni mzuri, sio mbaya kabisa.
Kabisa. Umeoa?
Nimeoa
Kuna watoto wangapi?
watatu.
Mashaallah, watoto watatu. Ukiingia wewe itabidi pia shemeji naye umfanyie mpango waingie, ama utualike, bado sisi tuko Kisumu. Unaweza kutupigia simu tukaja nyumbani kwako, tukaja pia tukamfikishia kwa utaratibu. Sawa? Kwa hiyo karibu kwenye Uislamu. Sawa ndugu yangu? Shika hii wewe. Naomba urudie nyuma maneno nitakayosema.
Sawa, sawa.
Sawa? Haya, fanya hivi, shika na huku. Songeza kwa mdomo hivi. Haya, sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul la.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
Nakiri kwa moyo na utamki kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni moja, hawakuzaa ama hawakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume ya Mwenyezi Mungu.
na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
Yesu si Mungu wala mtoto ya Mungu,
bali ni nabii wa Mungu.
bali ni wabii na Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Basi maneno haya kaka, ndivyo unavyoingia katika Uislamu. Katika Uislamu hakuna ubatizo wa kutiwa katika maji. Waislamu hatubatizani kwa maji, tunabatizana kwa neno ambalo ndio hilo umetamka hivi sasa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, hapo ndugu yangu madhambi yako yote yamefutwa, kwa sababu ulikuwa haujui ukweli, sasa hiyo ukweli umeujua na umeamua kuufuata. Mimi naitwa Juma, huyu ni Uthman, yule ni Hassan. Kaka unaitwa nani mlangoni? Abdul Sami, mashallah. Ndugu yangu Ezron Otieno, naomba uchague jina moja zuri la Kiislamu. Kuna Umar, kuna Hassan, kuna Abdullahi, kuna Uthman, kuna Hamza, kuna Said.
Ungependa jina gani katika Uislamu?
Omar ndio naona kama iko sawa.
Omar.
Takbir. Allahu Akbar. Umar iko sawa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo baba haigeuki, inakuwa vile vile. Sawa? Kwa hivyo unakuwa Umar. Baba anaitwa nani?
Omar.
Baba anaitwa nani?
Baba yangu Ukome.
Ukume. Kwa hivyo Umar Ukume kuanzia sasa. Bro, una majukumu, shika hichi. Majukumu yako ni kwamba huyu kaka tuswali na yeye wakati wa dhuhuri, aelewe namna ya kusoma. Hasan, tuna kitabu pale ndani cha sala na mafundisho yake. Hii ni zawadi yake.
Hiyo.
This is your present.
Aivae kabisa hapa hapa ama.
Akwa kibarua.
Bado niko kibarua.
Hebu vaa kwanza tukuone, alafu uvue uweke ufanye kibarua yako. This is very important. Hebu shika hii. Hezron. Bado wewe bwana.
Hata tunaletea pia zawadi sasa.
Hezron bado wewe bwana.
Vaa kanzu hii inakutosha.
Hii imenitosha.
Hii ni 50 58.
Hii itamtosha kabisa.
Pole pole pole. 6.
Hii ni size yake kabisa.
Size yake.
Umeona maneno bwana.
Tena ako na bibi watatu.
Niko na moja.
Bado mmoja.
Unasema uko na moja na wanakwambia
Hadi ako na bibi watatu.
Niko na moja bwana.
anakwambia bado mmoja.
Bado moja.
Ukiwa na watatu bado
Hebu rudia rudia, ati yako na wangapi?
Bado moja inakuwa wanne.
Mpatie mic.
wewe nyamaza wewe.
Uko na wangapi bwana Umar?
Niko na moja tu.
Moja peke yake.
Moja peke yake.
Bado kuna nafasi tatu zimebaki hapo bwana.
Kazi yako ni kujibu maswali.
Bado
Nyeupe.
na hii kitu Allahu Akbar.
Takbir.
Hii bwana imechaguliwa kabisa na mwili wako bwana.
Unaona.
Umeona vile huko bwana, umekuwa smart.
Hata Mungu anakutafuta, hata Mungu
Nimeona.
Ezra, unaona vile amekaa smart?
anakutafuta.
Sasa unaweza toa sasa, uvae, ukunje vizuri, uweke, ufanye kazi yako kimaliza.
Kitabu hii.
Sijampiga WhatsApp.
Kitabu hii ni kitabu ya swala na mafundisho yake. Hapa ndani utaelewa namna ya kuchukua udhu, kusali, utajua namna ya mambo yote yako hapa. Umeelewa eh? Hii ni kitabu ni ya Kiswahili.
Nimeelewa. Oh.
Itakuelekeza namna ya ibada vile zinafanywa.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Haya, hii ni kitabu yako. Alafu kuna kitabu kingine hiki ni cha Kiingereza. Is Muhammad sallallahu alayhi wasallam the spirit of truth? Hivi Muhammad kweli ni nabii, ni roho ambayo Mungu ameichagua ya ukweli? Hapo utajua mambo yote. Sawa kaka? Hizo pia ni zawadi zako tunakuachia.
Nimesikia.
Kwa hivyo as from now jivunie kuwa ndani ya Uislamu.
Asante. Sawa.
Huyu ni Ustadh Uthman Abbas. Huyu.
Ndio, kwa majina ni Athman Abbas kutoka Nairobi, na vile vile na wenzangu pia vile vile tunashirikiana. Sasa ningependa tuzungumze pia na Hezron kidogo mwalimu.
Okay.
Mzungumza naye, bado kazi kwako.
Zungumza naye, zumungumza naye. Nimekuruhusu.
Mimi nakupa wewe. Endelea nayo.
Hezron, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Nimeongea juzi sana sasa.
Hujambo?
Mpoa.
Umesema majina kamili ni nani?
Hezron Otieno.
Hezron Otieno. Umeonaje haya mazungumzo yetu tumeendelea nayo?
Nimeona ako tu smart.
Yako too smart. Sasa mwenzako ameokoa nafsi yake. Upande wako unasemaje?
Hata mimi sina ubaya naye, sioni ubaya.
Je, uko tayari kujiunga na Uislamu kama ndugu yetu?
Mimi niko ready.
Una hakika?
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sawa. Sawa sawa, acha nichukue hii. Shika nishikie kaka. Chukua hii. Haya, naomba urudie tu nyuma maneno nitakayosema eh. Kwanza ni mshiriki wa kanisa gani wewe? Tumia hapa.
Mimi.
Ulikuwa ukienda kanisani? Kanisa gani?
Catholic.
Catholic. We. Sawa kabisa. Sitaki kuingia sana upande ule, lakini sisi Waislamu watu tunajiuliza, Yesu alipokuwa duniani alikuwa Yesu wa dini gani? Alikuwa, kwa sababu alikuwa ni mshiriki wa kanisa gani? Kwa sababu kuna SDA, kuna New Apostolic, kuna Catholic, kuna Seventh Day Adventist Church ndio hiyo. Alafu kuna Musambwa, kuna Legio Maria. Yesu alikuwa wa kanisa gani sasa? Hii ni kitu tulikuwa tunajiuliza, haina majibu. Umenielewa eh? Na Yesu aliondoka duniani kabla ya Ukristo haujaanza. Na ndio maana unakuta Mkristo wa Catholic haizi enda kwa SDA, SDA haizi enda kwa New Apostolic. New Apostolic hawezi enda kwa Legio Maria. Legio Maria ni Wajaluo peke yake, si ni kweli?
Ni ukweli.
Ukiangalia Musambwa ni Waluya peke yake, si ni kweli?
Ni ukweli.
Ukiangalia kuna hawa Waluya wako na yao Musambwa, si ndio? Alafu kuna kwa Wakikuyu kuna ile yao wanaita Mokolino.
Mko ya Mkorino.
Sasa Yesu alikuwa Mokolino kweli? Hapana, wala Yesu hakuwa ni Legio Maria.
Akukua.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Muislamu na dini yake ilikuwa ya Kiislamu na alikuwa akiabudu kwenye misikiti kama tunavyoabudu sisi. Kwa hiyo brother, kama umeamua kuwa Muislamu, kuwa proud.
Ya.
Jisikie free. Umeelewa eh? Kwa hiyo naomba urudie nyuma maneno nitakayozungumza eh?
Nimepata.
Fanya kidole namna hii. Hii. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rasman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
Nakiri kwa moyo na utamu kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni moja ambalo hakuzaa ambalo hakuzaliwa,
na Muhammadi ni mtume wake.
na Muhammad mtume wake, Muhammad mtume wake, na Yesu ni mtume wake.
Muhammadi ni mtume wake na Yesu ni mtume wake. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
E Mwenyezi Mungu niongoze.
Basi kwa maneno haya ndugu yangu, ndio mtu anahama anaingia katika dini ya Uislamu. Huo ndio ubatizo aliotuachia Bwana Yesu. Umenielewa eh? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo nataka uchague jina moja zuri katika Uislamu. Kutoka leo fundi akiondoka hapa, yule ni Umar. Je, wewe unapenda kuitwa nani? Ali ama Uthman ama Said ama Hamza ama Jubair?
Ali, Ali.
Ali. Takbir.
Umar na Ali.
Allahu Akbar.
Umar na Ali.
Umar na Ali wamepatikana.
Mashaallah.
Kaka,
Umar.
uko na Umar na Ali hapa bwana. Na tunawapatia vitabu kama zawadi. Kwa hivyo kitabu cha sala ni hiki, sala na mafundisho yake ni Kiswahili. Ukifika nyumbani umeoa, mashaallah, utatualika ikiwezekana, na pia mfikishie mkeo kwamba mimi nimekuwa Muislamu na unatakiwa uwe Muislamu mke wangu.
Sawa, sawa.
Sawa sawa. Haya, hebu mpe zawadi yake hii.
Haya, kuna kanzu kwanza.
Kanzu kwanza, shika hiki, shika hii.
Hiyo yako.
Shika hii.
Haya. Kanzu.
Mashaallah. Nyasaye achiel bwana. Kende kamano. Vahi. Vahi.
Eh?
Mashaallah. Vahi bwana.
Na kuna mwingine pale juu.
Iko mwingine?
Kuna mwingine pale juu.
Namuona hapa juu anatuchukua na video vizuri sana.
Utapeanaje mazuri mmoja yeye?
Sasa kuja wapeana hiyo mwingine anakuchukua na wewe sasa. Kusilimu.
Kabisa. Na kuna mwingine amekaa pale. Karibuni sana katika Uislamu bwana. Mashaallah. Mashaallah. Unaonaje Uislamu?
Niko poa.
Uko poa?
Hao wote wanyoa vizuri.
Sasa bado upate kofia inshallah. Nafikiri ndugu yetu atafanyia mpango. Na sisi si mko hapa. Sisi tukija tukimuona kaka tunaweza kuwaona.
Adhuhuri. Saa 7 tutatoka pamoja.
Si ndio?
Kidogo tu dakika 5.
Sawa sawa.
Nataka tuwachukue baada tukisali dhuhuri saa 7:30 saa 8 tuje tuwachukue kama watakuwa wako free. Twende nao kidogo hapo town wapate kofia. Oh, basi. Kama mtakuwa mshamaliza by saa 8 tutakuwa hapa ili muweze kupata kofia zile, halafu pia tuweze kuzungumza mengi.
Swali na wao.
Sawa.
Tunaweza kupiga naye.
Hiyo ni sawa.
Saa 8.
Haya, rafiki yetu kule juu. Teremka chini.
Jacob,
Yes.
Jacob.
teremka bwana.
Siku nyingine.
Ah. Okay, this is yes.
Siku nyingine gari, hebu ongelea hapo siku nyingine.
Siku nyingine share. Ni share. Siku nyingine share.
Unaitwa nani lakini?
Naitwa Kevin Onyango.
Kevin Onyango. Wewe ni mshiriki wa kanisa gani?
Voice of Salvation.
Voice of Salvation.
Yeah.
Sasa na Yesu, this is from Genesis to Revelation. Yesu alikuwa vazi lake ni hili.
Ilikuwa hilo.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Alikuwa vazi yake ni hii, na alikuwa akiingia katika synagogue.
Eh. Eh.
Synagogue ni msikiti waliojenga Wayahudi according to the Bible.
Mm.
Umeona eh? Kwa hivyo Yesu amekaa 33 years akiingia katika msikiti wa Wayahudi.
Mhm. Mhm. Mm.
Na hapa napo kuna msikiti wa Wanubi mfano.
Aha.
Nipe hivi.
Sawa?
Aha.
Hapa kuna msikiti wa kina nani?
Ndani hapa katikati.
Hapa kuna msikiti ya Wanubi ama ya Wajaluo.
Wayahudi.
Sasa Mnubi ama Mjaluo akiingia msikitini anakuwa Muislamu. Muisraeli akiingia msikitini anakuwa Muislamu. So you have to make sure that unalifanyia fikra jambo kama hili ili uhame mapema wenzako, usibaki huko, uingie katika usalama wako na katika uongofu wako.
Au rafiki yangu nitaingia.
Rafiki yako ni mgani?
Wote.
Wote hawa eh? Tunakuja kuwachukua saa 8.
Sawa.
Sasa ukipata nafasi pia tuwe pamoja, at least yale watafaidika nayo na wewe usikose.
Asante.
Amen.
Karibu.
Asante sana.
Haya, hii kitabu ya Muhammad kwanza amsome.
Hii kitabu ya Muhammad kwanza, hii ni ya English.
Mpatie hiyo.
Usome.
Na mpe na hii.
Yeah. Islam.
Hiyo.
And this one.
Oh, nakupa mbili hivyo.
Hizo mbili zipitie sana.
Sawa.
Yeah.
Nashukuru.
Ah, sawa sawa.
Asante sana. Na pale kuna ndugu yetu bwana.
Okay, haya.
Kaka songea hapa bwana.
Iko wapi? So njoo njoo njoo.
Ikunje vizuri dada, isiguse chini.
Dopingi kidogo.
Ongea na kaka yetu.
Haya, rafiki yangu habari gani?
Hapo salama sana.
Wewe nawe unaitwa nani?
Geoffrey Owino.
Geoffrey Weno. Mkristo sio?
Ni Mkristo.
Kanisa gani?
Sijaanza hata kuenda.
Uendangi kanisa?
Sijaenda.
Tangu uzaliwe?
Nilikuwa naenda kitambo lakini tangu nikuje huku town sijaenda.
Nini ilifanya? Kanisa yako hakuna town?
Iko tu.
Iko. Na mbona uendi? Ama uliamua umechoka nayo?
Ah, sijachoka nayo.
Hujachoka nayo. Unasemaje nawe pia ukuwe Muislamu? Kama wenzetu ndio dini mzuri, ndio dini ya manabii.
Karibu katika Uislamu, karibu katika Uislamu.
Hata mimi ningependa nikuwe huku.
Ungependa kuwa Muislamu? Karibu sana, karibu. Mimi nafikiri hapa Mwenyezi Mungu leo ameleta hidayah mzuri sana.
Kabisa, alhamdulillah.
Sasa kama umekaribia ni vizuri.
Mashallah.
Kwanza Uislamu wenyewe ndio dini ya manabii. Ndio ilikuwa dini ya Ibrahim, ndio ilikuwa dini ya Musa, ndio ilikuwa dini ya Yesu, ndio ilikuwa yani dini ya manabii wote mpaka Muhammad. Na ni dini ya fundisha Mungu ni mmoja. Siku Kijaluo unasema Nyasaye achiel
Nyasaye achiel.
Kende.
kende, sio? Yaani Mungu ni mmoja. Na huyo Mungu ana mtoto, ndio Mungu tunazungumzia. Na Uislamu unafundisha tabia mzuri, hali mzuri, kukaa na watu vizuri. Kwa hiyo hivi vile unaamua ndio unaamua dini mzuri. Ushasikia?
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa Muislamu ni kama wewe ulivyokuwa unafanya tu, unatamka maneno haya nyuma yangu alafu unakuwa Muislamu.
Haya.
Sawa eh?
Sawa.
Haya, weka kidole moja hivi. Hii maana yake Mungu ni mmoja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ushakuwa Muislamu.
Haya.
Sasa vile umekuwa Muislamu hivyo basi, kitu tunafanya kwanza baada ya kuwa Muislamu tunakupa jina. Ungependa jina gani?
Hebu ni
Uthman.
Kuna Uthman, kuna Abubakar, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hamza, kuna Juma.
Kuna Ali, kuna Hamza, kuna Jumaa.
Napenda Juma.
Jina Juma, jina ya shehe wetu
Mashallah.
Mashaallah.
hapo. Hiyo jina nzuri sasa. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Tuna zawadi hapa, tukupatie kitabu hii ya swala. Maana ndio kitu ya kwanza baada ya shahada, kitu ya pili ujifundishe ni sala. Kwa hiyo hii ni kitabu ambacho kwamba utasoma, na vile vile kuna mwalimu wetu ambaye yuko hapa hivi karibu vile vile atakuwa anakufundisha. Alafu kuna hii kitabu naye umjue Muhammad ni nani vizuri. Ilete hii. Hii naye vile vile utamsoma Muhammad umpate historia yake vizuri. Kwa sababu kuna mambo mengi. Muhammad ushasikia habari zake? Mingi eh?
Eh.
Sasa hapa itakupa picha ingine ya Muhammad kwa uzuri na kwa undani ni nani. Alafu kisha mwisho tunakupa zawadi yako ya kanzu pale, uvae naye vile vile ukae kama Jumaa. Unaona eh?
Ukue kama mimi.
Na kwa hiyo nafikiri avae kidogo alafu nayo afanane na sisi, sio? Pia ni fundi hapa eh?
Eh.
Okay. Vizuri. Sasa kitu muhimu tu ukishaingia dini, na rafiki zangu, ukishaingia
Shikieni vitabu, mshikieni vitabu.
Kile vitabu.
dini kusoma mfanye bidii. Hiyo mkikaa hivi tena hutajua tofauti.
Asha.
Lakini mfanya bidii katika kusoma. Haya. Ndio hiyo sasa. Ehe. Ehe, unaona eh? Sasa nafikiri ushakuwa Juma kamili. Kwa hiyo sasa nafikiri tutakuongea na walimu alafu vile vile utapata masomo. Kwa hiyo nadhani tumekuja hapa kidogo kutembea hapa Kaloleni mashaallah, na tukapata watu watatu wakiwa katika kazi wanaingia katika dini ya Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu asema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbi.
Nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu.
Kwa hiyo tumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kabla sijamalizia mrudishie kipaza sauti Sheikh Juma Salim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa ni Kisumu katika mji wa Kaloleni. Tumeingia tu ghafla mara moja, tukaona tumsalimie ustadhi wetu, baba yetu, mzee wetu Ustadh Isa. Na hivyo eh? Ustadhi wetu anaitwa nani? We? Maalimu Isa hapa Kaloleni ni mtu mzima wetu ambaye alhamdulillah tumekaa naye kipindi kirefu na tumepata kuna ndugu zetu hapa ambao wanafanya kazi alhamdulillah wamejiunga na Uislamu, ndugu zetu watatu. Hii ni taufiki ya Allah. Alhamdulillah, tunasema Mwenyezi Mungu anawaongoza anaowataka. Allah tujalie sisi na wote waliosilimu na wale watakaotazama video hii, basi Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatim inda al-maut.
Majina kamili unaitwa nani?
Allahumma amin amin amin.
Naitwa Karo Auma.
Karo Aruma, Mjaluo original.
Mjaluo.
Unaonaje mazungumzo yale tumezungumza na ndugu zetu hapa?
Si mbaya.
Si mbaya. Umewahi sikia kuhusu Uislamu labda siku moja?
Nimeshasikia sababu nafanya kazi na hao watu.
Okay, wewe nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Siaya.
Siaya. Lakini unakaa hapa.
Lakini nimekaa hapa sahi.
Sasa sisi lengo letu tunajaribu kufikisha hii message kwa ndugu zetu na kwa dada zetu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mtoto wala hana mshirika. Umeelewa eh? Na tunafikishia kwa watu kwamba Uislamu ndio dini moja ya haki. Hizi zingine zote sisi tunamfuata Bwana Yesu na tunamfuata Bwana Mtume Muhammad. Umeelewa eh? Je, uko tayari kujiunga na Uislamu?
Niko tayari.
Una hakika?
Mi niko na hakika.
Pengine uko na swali yoyote ungependa kuuliza
Hapana, sina swali.
au una swali yoyote? Basi karibu sana katika Uislamu. Na Uislamu ni dini haina wasiwasi dadangu, ujivunie kuwa Muislamu. Sawa sawa? Haya, kina mama naomba pate ngoja uletewe kitu ujifinike hapa kwa kichwa. Wewe ulikuwa mshiriki, hebu shika hii. Ulikuwa mshiriki wa kanisa gani?
Catholic.
Catholic. We. Hata juzi Jumapili ulienda?
Nilienda Jumapili, nilienda.
Sasa hiyo ni kuwapoteza. Sasa wanapoteza mfuasi mmoja, sasa anahama anaingia katika Uislamu. Karibu sana kwenye Uislamu. Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya amani, na Uislamu ndio dini ya manabii wote.
Asante. Asante.
Kwa hivyo jisikie proud kuwa Muislamu dadangu, eh?
Amen.
Sio na wasiwasi.
Asante.
Bas. Naona vile umeanza kubadilika. Sawa eh? Haya, shika na mkono huu.
Huku
Fanya hivi kidole hichi.
hivi, hivi hivi,
Hii ni kumaanisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Eh? Sawa? Rudia maneno ninayosema.
Mwenyezi Mungu ni moja.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashadu an la ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad Rasulu la.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa ama hakuzaliwa, na Muhammad mtume wake, na Yesu ni mtume wake.
na Muhammad ni mtume wake, na Yesu ni mtume wake. Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri ya kuamini.
Basi kwa maneno hayo dadangu, umejiunga katika Uislamu. Unanielewa?
Asante.
Hapo umeingia katika Uislamu.
Amen.
Sasa naomba uchague jina moja smart. Kuna Hadija, kuna Mariam, kuna Zamzam, kuna Halima, kuna nani mwingine, kuna Hafsa, majina yote mengi sana. Ungependa jina gani? Kuna Fatuma, kuna Amina, kuna Mariam, kuna Aisha, kuna Zainab, kuna Zamzam.
Amina, Aisha, Samira, Sumeia, Shamim.
Ungependa jina gani? Chagua moja.
Nichague mmoja. Zamzam.
Mashaallah. Zamzam. Takbir.
Allahu Akbar.
Dada yetu mashallah, Allah amemwezesha amechukua jina Zamzam. Asante sana. Sasa katika Uislamu hali ni kama ile, unavaa namna ile,
Najua.
unajua kuvaa namna hiyo, alafu tutakupatia zawadi ya kitabu cha swala. Pale ndani hatuna zawadi ya wanawake ya buibui, lakini insha Allah tunakupatia kitabu cha swala na mafundisho yake.
Amen.
Sawa? Kina mama wako hapa, tutashirikiana na wao. Kama utapata diraa, utapata na mtandio wako, na sisi pia saa 8 ama saa 9 Allah akituwezesha tutarudi pale itakapokuwa tumefika, hata kama ni zawadi yoyote pia tukuletee inshallah, Mungu atuwezeshe. Lakini kuanzia leo wewe ni Zamzam, you have to practice masala ya Kiislamu kamili. Pale kuna swali lolote uwaulize kina mama wale pale.
Hawa kuna hawa karibu. Mimi nakujanga hapa kila siku.
Nakuanga hapa kila siku.
Sana kuja kuongea na wao, hata ni mabeshte wangu wote, hata huyu msichana.
Uko na bwana?
Mimi sina bwana.
Basi, na kama Mungu atakujalia upate bwana, basi upate bwana Muislamu ambaye mtaishi katika njia ya halali ya ndoa.
Amen.
Sawa sawa.
Asante.
Kabla hajaondoka kidogo.
Haya, karibu sana.
Asante.
Haya, nafikiri pia na vile vile zawadi yako ambayo utasoma kitabu hii inazungumzia maisha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ni nani, na kuna mambo mengi ambayo watu wamezungumza ambaye hayafai. Kwa hiyo tumeandika hapo ili kwamba kurekebisha mazingira. Na kuna jambo ambalo ningependa kusisitiza hapa kidogo. Dada yetu amesilimu na nafikiri amesilimu, sote tunaona alivyokuwa. Kuna wakati ambaye pale nyuma nakumbuka tukiwa Ukunda, Sheikh Juma alizungumza, na pia mi kuna wakati nikarudi nikaisisitiza kwamba kanzu tunayo, wanaume wa Kisilimu tunawapa kanzu, tunawapa vitabu, tunawapa kila kitu. Akina mama wa Kisilimu hamna nguo yoyote. Na juzi nafikiri kuna wakati nimegusia katika video 3-4 nyuma, nikasema jameni, nataka kama kuna watu watajitolea ili kwamba tununue nguo za akina mama wa Kisilimu tunawapa. But response kidogo haipo, yani it was poor, not even 1% ya ile gharama niliyosema. Kwa hiyo tuko bado stuck, tuna request mara ya pili.
Na request.
Nafikiri nasema ndio challenge. Hapa tuko kule tulikuwa Ukunda, hapa tuko wapi?
Hapa tuko Kisumu Kaloleni.
Tuko Kaloleni, Kisumu. Ni kilomita ngapi au maili ngapi kutoka Ukunda?
Nyingi sana.
Zaidi kama 1000 ujue. Maana kutoka kule Ukunda mpaka Nairobi siku ile niliwaambia karibu kilomita 500 600.
South Coast.
Sasa tumetoka saa hizi tumetoka Nairobi, tumepita Nakuru, tumetoka Nakuru, tumepitia Kericho, tumetoka Kericho tuko sasa Kisumu. Karibu 700 to 800 kilomita away. Kwa hiyo nilizungumza last time, kwa hiyo na narudia tena, jameni, tunahitaji nguo za akina mama, mweke kitu serious. Kwa sasa dada yetu vile amesilimu, tungekuwa naye tayari, tungekuwa tumempatia, tumemvisha. Kwa hiyo naomba for the second time kwamba na request kwamba nilikuwa nimeitisha gharama, ilikuwa nguo na kanzu pia inaelekea kuisha, ilikuwa ni nguo nyingi tunahitaji, muangalie tena mara ya pili insha Allah. Kwa hiyo nafikiri ndio hiyo ilikuwa request yangu. Haya, Sheikh Juma.
Inshallah, nafikiri hii tuisisitize sana kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kwamba kila mmoja afanye bidii kutoa kabla mauti hayajamfikia.
Watu wanapiga shahada mashallah, kama dada yetu huyu, lakini pia za wanaume tumewapatia zawadi ya kanzu, wanawake hakuna zawadi ya kuwapatia. Hii tunaliomba na tunalizungumza kinywa kipana. Insha Allah atakayefikia ama atakayepata video hii basi biidhnillahi ajue kama ni mabuibui yale atakayoweza tuweze kuyapata kwa niaba, hata kama ni gharama tuweze kununua kwa niaba ya ndugu zetu kina mama na wasichana ambao wanajiunga na dini ya Uislamu, na kila atakayejaliwa na Allah kuweza kuchangia basi Mwenyezi Mungu amfungulie na amjalie min alfaizina yawm alqiyama. Amin, amin. Aenda kwa kina mama pale. Hapa tuko na Zamzam, pale tuko na Ali, tuko na Umar na tuko na Juma. Mashaallah. Haya, sawa sawa, nenda.
Haya sawa.